Nchini Tanzania tunafahamu kile ambacho kinaendelea, matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kuchukua taswira duniani kote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, ikiwemo matukio ya utekaji na mauaji kwa wanasiasa na watu mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini. Na tumeona siku ya jana amezikwa aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mzee Ali Kibao, ambaye alitekwa na mwili wake kutwa ukiwa umetupwa eneo la Ununio jijini Dar es Salaam, huku ukiwa umechakazwa vibaya, kwa maana akiwa amepigwa pigwa katika maeneo mbalimbali ya mwili wake na kumwagiwa tindikali. Tukio ambalo limeibua hisia za watu wengi na wadau mbalimbali kutoka duniani kote na maeneo mbalimbali duniani. Tumeona matamko mbalimbali ambayo yameendelea kutolewa na viongozi, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ambaye alitwiti katika ukurasa wake wa X na kuweza kuweka chapisho ambalo aliagiza uchunguzi wa haraka uweze kufanyika kuweza kubaini tukio hilo ambalo alionyesha kusikitishwa kuweza kutokea kwa tukio la kikatili namna hiyo. Sasa leo hii nayo taarifa hii kuhusiana na tukio hilo ambapo Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, mabalozi wa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania, wao wametoa tamko wakiwa pamoja na mabalozi wa Uingereza, Canada, Norway na Uswizi. Wameeleza kusikitishwa kwao na matukio ya hivi karibuni ya vitendo vya ukatili, kupotea kwa watu na vifo vya wanaharakati wa kisiasa na haki za binadamu nchini Tanzania. Katika tamko la pamoja lililotolewa na mabalozi hao siku ya Jumanne tarehe 10 Septemba 2024, wametoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi wa kina kuhusu matukio hayo, huku wakitoa pole kwa familia zote zilizoathirika. Katika tamko hilo, mabalozi hao wametoa wito kwa serikali ya Tanzania kuhakikisha usalama wa raia na upinzani, wakisihi utekelezaji wa mpango wa Rais Samia Suluhu Hassan wa kuhakikisha haki za msingi na uhuru wa kujieleza. Nikinukuu, tunaunga mkono ahadi ya Rais Samia Suluhu Hassan kupitia mpango wake wa 4R wa kuhakikisha haki za msingi za wananchi na uhuru wa kujieleza unalindwa, umeeleza katika tamko lao. Pia wamemuhimiza rais kuanzisha uchunguzi wa haraka ili kuwabaini wahusika wa vitendo hivyo vya ukatili na kuhakikisha kuna uwajibikaji. Mabalozi hao wameonyesha wasiwasi mkubwa kwamba matukio hayo yanatishia misingi ya demokrasia na haki za wananchi, huku wakisisitiza kuungana na Wanatanzania katika kulinda amani na utulivu wa nchi. Matukio haya yanaweza kuathiri sana uhusiano wa kimataifa wa Tanzania, hasa kama haki haitatendeka. Tupo tayari kushirikiana na serikali ya Tanzania kuhakikisha amani na utulivu vinaendelea kudumu, wameeleza hivyo umoja huo katika tamko lao ambalo wamelitoa. Na hiyo ni Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, mabalozi wa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania pamoja na mabalozi wa Uingereza, Canada, Norway na Uswizi ambao wameeleza kusikitishwa kwao na matukio hayo yanaendelea kwa sasa nchini Tanzania. Nimekuletea taarifa hiyo kuhusiana na tamko hilo la umoja huo na kile ambacho wamekieleza, bila shaka umesikia kwa uzuri kabisa. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi. Tuandikie maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, na unaweza kusema unadhani nini kifanyike kuweza kuondoa matukio haya ambayo yanaendelea kwa sasa nchini Tanzania na kuharibu taswira ya nchi kwa ujumla.